Wa mitaro ya kupitisha maji umesababisha mauti na uharibifu katika kaunti ya Nakuru kufuatia mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa. Na mtu mmoja alifariki baada ya kusombwa na maji hayo, huku mipasuko ikitokea katika maeneo tofauti tofauti na kuacha wakazi na hofu. Mwanahabari wetu Ruth Samoei Chesenge na mengi.
Mafuriko hayo yalisababisha maafa ya Sami Tarus, katekisti wa kanisa la Katoliki la St Patrick Ngata, aliyesombwa na maji hayo katika eneo la Eveready kwenye barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret. Sami mwenye umri wa miaka 53 alikuwa anarejea nyumbani.
Alitoka mapema akienda, alikuwa ameenda kanisa. Yeye ni mwalimu wa kanisa.
Mita chache kutoka alikosombwa Sami, maporomoko yalitokea katika eneo hilo kando ya barabara hiyo kuu. Josephine Cherotich, mkazi wa Kaptembwo, eneo bunge la Nakuru Magharibi, anasafisha nyumba yake baada ya mvua hiyo iliyosababisha madhara kuingia katika makazi yake.
Tulitolewa kwa nyumba saa 4 usiku kama maji imejaa kila pahali na bado inaendelea kukuja.
Anatusimulia jinsi yeye na mwanawe wawili waliepuka maafa kwa mpini wa sindano.
Ikabidi tuokolewe na majirani, hakuna hata mlango huwezi fungua. Nikatolewa kupitia kwa dirisha na niko na mtoto wa miezi 3.
Jirani Janet Bosibori, mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya upili ya Mogon, alikuwa mwingi wa hisia baada ya vitabu vyake na mavazi ya shule kuloa maji. Alifika nyumbani saa 1 usiku na kuwapata kakake wawili waking'ang'ana kutoa maji ndani ya nyumba.
Maji ilikuwa imewafika kila mtu kwa kiuno, nikamwambia acheni tu kila kitu, acha tu tutoke nje tuende. Ndio tukaweza kutoka nje tukapitia dirisha. Hizi vitabu zangu ni za form 1 mpaka form 4 na exam papers na zingine textbooks za shule.
Kufika hapo kwa geti imeshingi, kufika hapo ngaanguka chini, ngaamka ngarudi nyuma. Vile nirudi nyuma,
Kenye nilikuwa nalilia ni birth certificate.
Hii ndiyo taswira ya makazi haya baada ya maji ya mafuriko kuingia katika nyumba zao jana jioni. Wakazi wengi wameachwa wakikadiria hasara chungu nzima.
Ni nyumba 10 ambazo zimeharibiwa na maji ilijaa, ambapo hata hakuna kitu iliokolewa kwa hizo manyumba.
Kama kungekuwa na Kaptembwa drainage mzuri zinapeleka maji, by the way hatungekuwa na hii hasara.
Najua mvua itaendelea, wananchi wanatakikana wajihatarishe kwa sababu kuna hizi fault lines nyingi hapa Nakuru ambayo maji yanaweza kuwa yanapita chini.
Ruth Sarmui Chesenge, NTV.